Kulingana na mafundisho hayo kwa neema ya Mungu? Je, unataka kubatizwa kama udhihirisho wa hadhara wa imani yako kwa Yesu Kristo na kanisa la Waadventista wa Sabato na kulisaidia kanisa na kazi yake kama wakili mwaminifu na ushawishi wako, zaka na sadaka na maisha yako ya utumishi? Jamani, hawa watu wana kibali. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kama wana kibali, sisi tunaombea baraka kwamba Yesu aendelee kuwasaidia wanapoanza maisha ya imani.
Jina lake.
Amani, kwa kuwa umemkubali Yesu Bwana na Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amina. Amani, kwa kuwa umemkubali Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Singo, kwa kuwa umemkubali Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nzuri ya Kanaani
Amina.
amani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza.
Andrea, kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutakaa pamoja
Amen.
Amina. Tutakaa pamoja na Yesu. Amina. Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Rafiki alini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso.
Ulikuwepo? Shika hapo. Shika sana, usiachie hapo. Usiachie. Usiachie. Sawa. Napokueleza.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani
Jina lako Kevin, kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Furaha yangu roho, tutakaa pamoja na Yesu
Samuel, kwa kuwa umemkubali Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
katika pwani yenye
Amen.
Amina.
Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani.
Nyamo. Nyemo, na kubatiza leo kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Maliwa, Kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Bataje, bataje, bataje.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msalaba milele, milele hata milele.
Shukrani. Kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nitapafiki ardhini na kuchukuliwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso.
Wapite wapande za huku, wasilowanisha huku wakaingia na matope huku.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msalaba milele hata milele. Nitapafiki ardhini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso.
Esther, kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Naomba waambie wanapiga magoti.
Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msalaba milele hata milele.
Angelina, kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana milele hata milele. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara zuri ya Kanaani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana milele.
Kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana milele hata milele. Bala ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Simama mama bado.
Wamle wime kwanza ukali muda.
Shika nilivyowaelekeza. Nikwambia unashika. Sio hivyo.
Hivi.
Usishike pua kwanza.
Sasa.
Naitwa nani? Hasani.
Asenati.
Asnati, kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Ameamua kubatizwa katika siku hii ya leo. Hii ni ishara. Mtazamaji, mchungaji, kaamua kubatizwa. Ubatizo. Na ubatizo unaoruhusiwa ni kwa maji mengi. Katika dunia hii ya leo watu wanadanganywa na ubatizo kwa njia ya bendera,
Nitapofikia lini kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso.
lakini Yesu maji mengi kama ishara kwamba nasi leo kubatiza.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa
Kaamua kufanya pia ishara kama Yohana
Lucy,
Musa.
Dada mwingine tena anaitwa Rusi.
kwa kuwa umemkubali Yesu Mwokozi wako na kubatiza kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Huyu dada bila shaka anatoka pale Mapinduzi A. Kaamua kubatizwa pia siku hii ya leo. Kubarikiwa na Bwana.
Amen.
Amina.
Amina.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Sara, kwa kuwa umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako aliyekufia kwenye msalaba wa Kalvari, na unataka kutangaza imani yako hadharani leo na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndugu mtazamaji, huyu ni Sara kutoka Mapinduzi A. Ni rafiki yetu mpendwa ambaye leo kaamua kubatizwa kufanya ushirika na Yesu.
Amen.
Amina.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Oh, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa
Alafu
Tutakaa pamoja na Yesu
ninapoomba na wewe unainuka
katika pwani yenye raha,
piga tu magoti. Sawa?
tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Hiyo usiachie kaza kabisa. Sawa. Neema, kwa kuwa umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo nakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Shika, piga magoti.
Huyu ni dada yetu anaitwa Neema kutoka Kikongo. Ameamua kubatizwa leo kama Yesu alivyobatizwa katika mto Yordani pamoja na Yohana Mbatizaji, ndiye aliyeanza kumbatiza Yesu. Pamoja mchungaji.
Mathayo 10 mstari wa 29. Yesu alisema hivi. Alisema maneno haya kwa watu wanaompokea. Ndio.
10:29. Neno la Bwana linasema, je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja?
Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Mashomoro ni vindege fulani hivi vidogo sana. Vidogo kweli. Ehe.
Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu.
Yaani hao japo ni wadogo, hakuna naye anguka chini na akapotea hivi hivi bila baba kujua.
30. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote.
Labda niulize swali, maana siku hizi ni wakati wa sayansi na teknolojia na ni wakati wa Wa kisasa zaidi. Kuna aliyewahi kufanya zoezi la kuhesabu nywele zake? Mliobatizwa. Kuna aliyewahi? Unajua wazee wa siku nyingi walikuwa na wanafanya mambo makubwa. Labda mzee huyu hujawahi kufikiria hata mara moja kwamba zihesabu unazo ngapi. Sasa unaona Mungu anasema nywele za vichwa vyenu mliobatizwa leo Baba anazifahamu.
Amina.
Anajua unazo ngapi. Ehe. Kwa nini akasema habari hizi hivi? Ndio.
Msiogope basi,
Alikuwa anasema hivi kwa sababu alijua unaweza ukafika wakati mkaanza kuogopa.
bora ninyi kuliko mashomolo wengi.
Unasikia rafiki? Usiogope basi. Tangulia kusema nywele za vichwa vyenu ninazijua zote. Unazo ngapi? Hivi ndivyo inaonyesha jinsi ambavyo atakuwa karibu nawe zaidi. Ndio.
Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu,
Ehe, sasa unaona Yesu anachozungumza, kama mlivyofanya leo, simemkiri Yesu mbele za watu. Sasa huenda wengine wanawacheka, huenda wengine wanafikiri akili zenu zimekuwa hazina akili. Unaona? Mkinikiri mbele za watu, ehe,
nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu anasema na yeye siku moja, moja ya siku hizi zilizo mbele yetu, sijui inaweza kuwa kesho kutwa, akipasua anga hili, alafu akawa anakuja hapa, na wewe umeonyesha msimamo huu kwamba unampenda huyo Yesu. Yesu ataenda kusema mbele za malaika, mbele za Baba yake kule mbinguni kwamba huyu alikubali kunikiri mbele za nini?
Za watu.
Za watu. Ndiyo.
Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu,
Unasikia tena ingine hiyo. Mwingine anasema ah, huyu mambo ya Yesu bwana. Sasa angalia wanavyonicheka. Sasa angalia wanavyonitukana. Ngoja nafuni achane naye kabisa ili wasiendelee kunitukana. Nini kitatokea?
nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Maana yake atamkataa huyo mtu kwamba ulinikataa mbele za watu na mimi sasa haunifai katika ufalme. Lakini sasa ninyi leo hii mmedhihirisha mnavyompenda Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu huyu ambaye mmemonyesha mnavyompenda hivi, basi awashikilie, awaongoze, aje awakiri mbele za nani? Mbele za malaika na mbele za Baba yake. Ndiyo.
Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Sasa hapa hii ni gia nyingine ya imani hii mlioifuata. Yesu anasema hivi, msidhani amekuja kuleta amani hapa duniani.
La,
Hapana.
sikuja kuleta amani bali upanga.
Sikuja kuleta amani bali upanga.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Kwa maana nimekuja kumfitini, kumtenganisha mtu na baba yake njia zake.
na binti na mamaye.
Hebu ngoje uone. Ninyi sasa hivi si mmeshampokea Yesu? Baba anakuambia twende sasa kule tukauze, tukachukue pombe ya kuuza. Mtaenda? Hapo nyuma alikuwa anakutuma ukalete madumu ya pombe. Lakini leo hii umemkubali Yesu, Yesu na hivyo vitu ni tofauti. Amewahitirafisha sasa hapo. Mlikuwa mnaenda hivi, sasa mmoja ameanza kwenda hivi, mwingine anaenda hivi. Mnapishana njia. Sijui tuko pamoja.
Ndio.
Nimekuja kumfitini mtu na nani?
Na babaye.
Baba yake. Mimi baba yangu baada ya kumpokea Yesu kama ninyi, alitaka kunichinja. Alitaka kufanya nini? Alitaka nimalize kabisa. Akikuta mawe anaokota mawe ili anipige. Nilikuwa nakimbia, nikiona huyu anakuja, anaanza kutembea kwa design, na mimi naanza kusogea taratibu kwenye ukuta wa nyumba. Kwenye kona pap, alafu nakimbia hivi. Yeye anapokimbilia huku, mimi nimenyosha huku. Kwa hata jiwe lake halinipati. Alifanya hivyo mapambano namna hiyo kwa muda wa mwezi huu. Lakini pambano lilikuwa kali mno. Na hivyo ndivyo shetani anavyofanya. Mwanzoni hapa anaweka gia fulani ambayo unaona kwa sasa wanaamua kukunyima chakula na wewe unawategemea. Utafanyaje? Mwezi mmoja. Halafu baadaye akaamua kuachia ngazi.
Anasema basi nimeona una msimamo, basi endelea hivyo ulivyo. Alikufa. Ningeamua kumfuata, maana yake nisingekuwa nimempokea Yesu. Kwa hiyo alishawahi kufa. Na rafiki zangu ambao waliogopa wakaendelea kunywa pombe, wakapigwa rungu kwenye pombe kule, wakafa huko. Hata Yesu yule baba wazazi wao walipowakataza wakamkosa Yesu, wamekosa na kuishi maisha mafupi haya. Anasema amekuja kumfitini mtu na nani?
Babaye.
Mnasikia vizuri nyinyi? Ehe.
Na binti na mamaye.
Mnasikia ninyi mabinti? Mama yako yule mtaitrafiana kabisa. Simameni imara. Yesu aliona yatatokea hayo. Ndiyo.
Na mkwe mtu.
Na wale ambao mmeolewa, mliooa. Mnasikia? Mliooa, mlioolewa, anakuja kuwafitinisha na huyo mkwe wako. Ndiyo.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Maadui za mtu ni wale wa wapi?
Nyumbani mwake.
Mlikuwa hamkosani humo, hawakusemi, hawakutukani, hawakunyimi chakula. Ghafla utashangaa chakula hamna leo hapa. Adui za mtu ni wale wa wapi?
Nyumbani mwake.
Kwa hiyo ndio watakaoanza kupiga kelele hao. Simameni imara, Yesu atawapigania.
Amen.
Sijui tuko pamoja? Nilisema maneno haya mahali fulani hapo, wanaita kijiji gani hicho hapo mbele hapo? Kikombo. Walibatizwa watu kama hao. Wengine walipokuwa na batizo walifikiri ni sherehe tu, walifikiri ni raha tu. Niliposema maneno haya ndipo wakashtuka, wakasema hivi kumbe ndivyo ilivyo. Kufika nyumbani pambano likawa kali, wakakumbuka maneno haya. Na aliyekuwa anafanya anaweka shinikizo kubwa alikuwa ni kiongozi wa dini na ni kiongozi wa serikalini. Lakini Yesu aliposimama ilibidi avue cheo kimoja. Yesu akasimama mwenyewe kuwatetea watoto wake. Hata waacha. Yaani hata wakikunyima chakula, ndugu zako uliowapata ni hawa hapa. Nenda ukale kwa hawa. Ila sasa hawa nao wakikufukuza hawatakupa chakula, ndio useme sasa mahala pengine. Utasema wapi? Utasema kwa mchungaji huyu hapa. Jamani, tuko pamoja? Utasema kwa mzee wa kanisa na viongozi. Lakini Yesu anawapenda hata waacha. Simameni imara. Na sisi wa zamani tuwasaidie hawa. Yaani tunaanza kuona kwamba wanajua vyote kama tunavyojua sisi. Msaidie kwa upendo kabisa, alafu wakue katika Kristo. Mungu awabariki ninyi mliobatizwa leo, na Mungu awabariki kanisa kwa upendo wenu mlivyoona mwatafute ndugu wengine ambao wapo mahali fulani huko, na Yesu leo amewaita, tumewaona. Mungu awabariki sana, hata nguvu yenu, juhudi zenu, mali zenu mlizotoa kwa ajili ya kazi hii, Baba amepokea sadaka zenu. Maana hawa watu wamempokea Kristo, ambao sasa mtakuwa sasa ni timu moja ya kusonga mbele kuinua bendera ya Yesu. Basi tuombe, sisi tunawakimbia. Baba yetu unaishi mbinguni, asante kwa ajili ya kazi yako ambayo umekubali ifanyike katika kijiji hiki. Asante kwa ajili ya kanisa. Asante kwa ajili pia ya hawa ndugu ambao wameweza kukupokea na leo hii wamebatizwa, tumeshuhudia. Tunaomba waongoze hata siku ile unapokuja mara ya pili. Naomba kaliongoze kanisa lako, viongozi wa kanisa, wazee na timu ya idara ya huduma, pamoja na wanafunzi kutoka UDOM. Baba, moyo wa wanafunzi hawa ambao wanao wa upendo kwako, naomba endelea kuuzidisha zaidi. Kazi wanayoifanya siku moja waone matokeo makubwa sana ya wanaume na wanawake wakiingia katika ufalme wako. Na wanapofanya kazi hii wameacha mambo yao ya shule. Naomba Bwana ukahuishe akili zao, kumbukumbu zao, ili watakapokuwa wanaanza wakifanya mitihani yao wafanye, asiwepo atakayesapu hata mmoja, wakafaulu kwa ushindi mkubwa na jina lako likapate kuinuliwa. Ukawatumie mahala pengine kwenye ofisi ulizowaandalia, ukawapatie kazi ambayo wataendelea kuwa ni mabalozi wako. Na weka mikononi mwako, wabariki, mbariki na mchungaji anayesimamia makanisa haya ya eneo hili, Endelea kuwa pamoja naye ukimuongoza. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Baki salama na Mungu awapiganie.
Amina.
Asante sana.
Jamani, ninawashukuru sana wanaTUCASA kuja kufanya kazi katika eneo hili la Mapinduzi na Kikombo. Mungu awabariki sana. Tunatambua huduma yenu na tunaendelea kuwaombea. Karibuni tena, mbarikiwe.
Mataifa kuhusu ubatizo, sio kwa kunyunyiza wala kuruka moto, bali uzamishwe kama Yesu, sio kwa kunyunyiza wala kuruka moto, bali uzamishwe kama Yesu. Bwana mengi, Yesu mwenyewe alibatizwa mtoni Yordani.